Turn to your neighbor and tell them, may God remind you
Geukia jirani yako na umwambie Mungu akukumbushe
like a small child
kama mtoto mdogo
that you should not forget
ya kwamba usisahau
that he loves you.
ya kwamba anakupenda.
Mwambie, ignore the negative noises
Ignore the negative voices from your world and concentrate
from your world and concentrate into what the heaven is speaking about you.
into what heavens are talking about.
Can you look at your neighbor and tell them the heaven is speaking something about you?
The heavens are talking something about you.
It is, mwambie, it is only that you are listening to noises.
It is only ya kwamba you are listening to the noises.
Mwambie, listen to God.
Listen to God.
He will speak to you like a child.
He will speak to you like a child.
He will speak to you like a small child.
He will speak to you like a small child.
He will remind you that you should not forget His word.
He will remind you that you should not forget His word.
Mwambie, His word is your power.
His word is your power.
His your word is your grace.
His word is your grace.
His word is your light.
His word is your right.
Mwambie, listen to His word.
Listen to His word.
Amen.
Amen.
We can have our seats in the presence of God for some few minutes.
Tunaweza tukapata viketi vyetu katika uwepo wa Mungu kwa muda mchache.
Amen.
Amina.
How many people are feeling an open heaven?
Wangapi wanahisi mbingu iliyofunguka?
May that open heaven pour the dew of heaven to you,
Wacha hiyo mbingu iliyofunguka imwage umeme unyevunyevu wa mbinguni juu yako,
that you shall never lack a harvest in your life.
ya kwamba hautakosa mavuno maishani mwako.
Amen.
Amina.
How many people have worshipped here for the first time? It is your first time to come for the Early Risers Cry.
Ni siku yako ya kwanza kufika katika maombi wanaoamka mapema.
Let me see if it is your first time to worship with us in our first time, first service. Can you rise up on your feet?
Kama ni mara yako ya kuabudu pamoja nasi ibada yetu ya kwanza, simama kwa miguu.
Amen. Let us appreciate our new visitors.
Wacha tufurahie wageni wetu.
You can do it better. Let us appreciate them.
Wacha tuwafurahie.
Let us appreciate them once again.
Wacha tuwafurahie mara tena.
And if you are sitting next to a guest, stand up and go there, do the necessary.
Na kama unaketi karibu na mgeni, simama na uende hapo na ufanye linalotakikana.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha,
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana Oh, ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
sitakosa kitu chema. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Amen.
Amen.
Can you tell your neighbor, building my faith?
Building my faith.
Angalia jirani yako mwambie, building my faith.
Building my faith.
Now, what is building my faith?
Sasa kujenga imani ni nini?
Because we normally speak about faith,
Huwa tunanena sana juu ya imani,
but there is a question.
lakini kuna swali.
What is building my faith?
Ni nini kujenga imani yangu?
Nitatumia nini kuinua imani yangu? I need to have a stable faith.
Ninahitaji kuwa na imani iliyokamilika,
I need to have a strong faith.
ama kuwa na imani iliyo na nguvu.
Because faith is a spiritual energy
Imani ni nguvu za kiroho
to fight against the odds.
ya kupigana na yasiyotakikana.
A man who is full of faith
Mwanadamu aliyejaa imani
is unshakable.
ni mtu asiyetingizwa.
A man with a little faith
Yule aliyo na imani kidogo
shall not be only shaken,
hatatingizwa tu, pia atawekwa chini.
but be grounded. But a man who is, okay, a believer
Mwamini
who is full of faith shall win against all odds.
aliyojaa imani atayashinda yote.
They shall come, but you shall win because you have enough faith.
Watakuja, lakini utashinda kwa sababu na imani ya kutosha.
Because faith is the strength that carries a believer.
Sababu imani ni nguvu inayobeba mwaminio.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Faith is the hope that confirms no matter the rains, sun will come.
Imani ni tumaini inayothibitisha haijalishi mvua, Jua litaja.
By faith.
Kwa imani.
It is faith that encourages you that after this sickness,
Ni imani inayokutia nguvu ya kwamba badala ya kabla ya hii magonjwa nitarejea tena nikiwa na afya njema.
I shall catch up with my good health. People with faith
Watu walio na imani
cannot be consumed.
hawawezi wakamalizwa. Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
People with faith cannot be consumed.
Watu walio na imani hawawezi wakamalizwa.
The Bible says when Elijah encountered the worshippers of Baal,
Biblia yasema wakati Eliya walipatana na waabudu Baali, aliamini, alikuwa na imani ndani ya Mungu ya kwamba baada ya mchezo hii wote moto utakuja toka mbinguni, na watu hawa wote wanaoabudu miungu watainama mbele ya Mungu wangu.
he believed, he had faith in God that after all these games, fire shall come from heaven, and all these people who worship the idol gods shall bow before my God. And the Bible says that by faith fire came from heaven and it consumed his sacrifice, and the name of God was worshipped.
Na Biblia ikaendelea kusema ya kwamba kwa imani moto ukatoka mbinguni na ukalamba yote sadaka yake yote, na jina la Mungu ikaabudiwa.
It is your faith
Ni imani yako
that will encourage you.
itakayokutia nguvu.
You cannot be courageous without faith,
Hauwezi kuwa na nguvu bila imani, kwa sababu imani inatuahidi kitu.
because faith promises something. Fear does not promise anything, but faith shall always promise you something.
Woga haijawahi tuahidi chochote, lakini imani itatuahidi kitu.
By faith,
Kwa imani
I am now living in a rental house,
ninaishi katika nyumba ya kukodi, lakini kwa imani
but by faith, I shall become a landlord one day.
nitakuwa mkuu wa manyumba siku moja.
That is the power that gives you patience
Hiyo ni nguvu inayokupa utulivu ama subira
to wait upon the Lord.
kwa kumgoja Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
What does faith encourage?
Imani inatutia nguvu aje?
How do I build my faith?
Nitajenga imani yangu kivipi?
Number one, by abiding in the promises of God.
Ya kwanza, kujiunganisha na ahadi za Mungu.
When you abide in the promises of God,
Wakati unajiunganisha na ahadi za Mungu, imani inaonekana.
faith is manifested. And when faith is manifested, things begin working, because the supernatural is connected to us by faith.
Na wakati inaonekana, mambo yaanza kutendeka, kwa sababu ya kiroho inaunganika nasi kwa imani.
Bila imani huwezi unganika na dunia ya kiroho. Na sisi kama watu ambao tunaamini, tunajua sisi ni Mungu hutubariki. Sisi hatujawahi pokea baraka ya shetani. Chochote ambacho tunahitaji huwa kinatoka wapi? Kwa Mungu. And it is only by faith that we can be connected to the supernatural.
Na ni kwa imani tu tunaweza unganika na vitu vya kiroho.
Isaiah chapter 41 verse 10.
Isaia 41 mstari wa 10.
Give us that verse.
Tupe hilo andiko.
Building my faith.
Kujenga imani yangu.
Number one, I have to abide in the promises of God.
La kwanza, lazima niunganike na ahadi za Mungu, kwa sababu imani inathibitisha
Because faith confirms that whatever God said
ya kwamba chochote Mungu alichosema juu ya maisha yangu iko hapo.
about my life, it is there.
Amen.
No one can change what God said.
Hakuna anayeweza kubadilisha alichosema Mungu.
If God said that I am more than a conqueror,
Kama alisema mimi ni zaidi ya mshindi, hakuna kitakachoniweka chini.
nothing shall ever bring me down. If God said that you are ahead and not a tail, nothing can change that.
Kama Mungu anasema wewe ni kichwa wala sio mkia, hakuna kitakachobadilisha hilo.
And that is how you build your faith.
Na hivyo ndivyo unavyojenga imani yako.
Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Isaiah chapter 41 verse 10. The Bible says, so,
Biblia inasema kwa hivyo,
where is the Kiswahili version, my people? Leta na ya Kiswahili hapo chini.
So do not fear,
So, kwa hivyo usiogope,
for I am with you.
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Do not be dismayed, for I am your God.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
I will strengthen you and help you.
Nitakutia nguvu na kusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kulia wa haki.
I will uphold you with my righteous right hand. If you want to build your faith,
Kama unataka kuijenga imani yako,
start gathering these promises.
anza kuunganisha hizi ahadi.
Go to the promises of God.
Nenda kwa ahadi za Bwana.
If you want to build your faith,
Kama unataka kujenga imani yako, la pili,
number two, drop your fear.
ondoa uoga.
Faith cannot be built on fear.
Imani haiwezi ikajengwa juu ya uoga.
The problem with believers,
Shida ya waumini
it is fear of the unknown.
ni uoga wa ya kile ambacho hawajui.
You cannot build faith on fear.
Hauwezi ukajenga imani yako juu ya uoga.
That is why the Bible says, so do not fear.
Ndiposa Biblia imesema, kwa hivyo usiogope.
Then it comes with a promise.
Tena inakuja na ahadi,
For I am with you.
kwa sababu mimi niko pamoja nawe.
The world can push you away.
Dunia inaweza kukusongesha mbali, hata familia yako inaweza kukutupa, hata mume wako anaweza kukutupa, hata marafiki wanaweza kukuondokea, lakini katika imani kuna ahadi, kwa sababu niko pamoja nawe.
Your family can push you away. Your husband can push you away. Your friends can push you away. But in the faith, there is a promise. For I am with you. I don't need people to succeed.
Sitaki watu wafaulu, sitaki watu watembee, sitaki watu ili niwe na afya, sitaki watu ili nitajirike.
I don't need people to walk. I don't need people to be healthy. I don't need people to be rich. I only need to be with God.
Ninahitaji kuwa na Mungu peke yake.
That is how you build your faith.
Hivyo ndivyo unavyojenga imani yako.
When you drop fear, now you come back to the promises.
Wakati utaondoa uoga, sasa unarejea ahadi za Bwana.
Hata unapotembea katika giza, ako na wewe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
You need God.
Unamhitaji Mungu,
And that's how you build your faith.
na hivyo ndivyo unavyojenga imani yako, kwa kujua Mungu yu pamoja nami.
By knowing that God is with me. And David said, "The Lord is my shepherd.
Na Daudi akasema, Mungu ndiye sitaogopa kamwe,
I shall not want. Even when I'll be passing through the valley of the shadow of death, I am with him.
hata kama nitapitia uvuli wa mauti, niko pamoja naye.
He makes me to lie down on green pastures.
Ananifanya nilale katika hali pazuri,
And his stroke, fimbo yake,
fimbo yake
consoles me."
inanifariji.
That is the level you should have in faith.
Hiyo ndio kiwango kinahitajika katika imani.
Don't look at your circumstances.
Usiangalie hali yako,
Don't die in the place where they left you dying.
usife mahali ambapo alikuacha ukifa.
Build up your faith, because your faith will keep you moving.
Jenga imani yako, kwa sababu imani itakuweka ukitembea.
And one day, that faith will produce you before them.
Siku tarehe moja, hiyo imani itakuweka mbele yao.
More glorious, more victorious, and more winner.
Yeah. Ukiwa na utukufu mwingi, ukiwa na ushindi na ukiwa mshindi zaidi.
That faith shall present you before them.
Hiyo imani itakuweka mbele zao.
May that faith present you very soon.
Hiyo imani ikuweke mbele zao haraka.
They left you dying.
Walikuacha ukifa, wacha wakupate ukitembea.
May they meet you walking. They left you down.
Walikuacha chini, wacha wakupate ukiwa umesimama.
May they find you standing. Building my faith.
Kujenga imani yangu.
Tell your neighbor, drop your fear.
Ondoa uoga wako.
Mwire na Gikuyu to no nginya akinyite, mwire tigana na guoya.
Tigana na guoya.
Mwire guoya nĩ iherithia. Mwire na wĩtĩkio ndwakagwo igũrũ rĩa guoya. Apostle Paul said, the spirit that was left for us is not a spirit of fear, but a spirit of courage to show us the way.
Mtume Paulo alisema, roho tulioachiwa sio roho ya uoga, lakini roho ya ujasiri ya kutuonyesha njia.
Sasa utajuaje njia ukiwa muoga? Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Tell your neighbor, fear is the stumbling block.
Fear is stumbling block.
You will never achieve anything.
You will never achieve anything.
Fear is imprisonment.
Woga ni jela.
There are certain levels in life
Kuna viwango katika maisha
you will never unlock
hautafungua
until you drop fear.
mpaka uangushe ama uondoe uoga.
That is why Isaiah is saying,
Ndiposa Isaia anasema
do not fear.
usiogope.
Then it says, for I am with you.
Na anasema kwa sababu niko pamoja nawe.
That means God is confirming
Inamaanisha Mungu anathibitisha ya kwamba bila uoga
that without fear, He begins walking with you.
anaanza kutembea nawe.
And He says, even when you feel down, I will strengthen you.
Na anasema hata wakati utaanguka chini, bado nitakutia nguvu.
When you feel like you are left alone, I will hold you with my righteous right hand.
Wakati utakosa, utasikia kana kwamba umebaki peke yako, bado nitakushika na mkono wangu wa kulia.
Tell your neighbor, fear not.
Fear not.
Someone is there for you.
Someone is there for you.
Mwangalie muulize, umevunjwa moyo?
Umevunjwa moyo?
Mwambie umebreakiwa heart.
Umevunjwa moyo?
Kwanza wamama na wasichana, mwangalie muulize, umebreakiwa heart? Mwambie unagojewa ushikwe na mkono wa kulia. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Kuna mtu amekugoja akushike na mkono wake wa kulia. Waliokusukuma walikusukuma na mkono wa kushoto.
Aha.
Waliokufukuza walikufukuza na mkono wa kushoto. Lakini kunaye mmoja anasema nitakutia nguvu, halafu nikushike na mkono wangu wa utakatifu, mkono wa kulia.
Amen.
And that's how you build your faith.
Na hivyo ndivyo utakavyojenga imani yako.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Proverbs chapter 3,
Methali 3 mstari wa 5 na 6.
verse 5 and 6. Building my faith.
Kujenga imani.
Proverbs chapter 3,
Methali 3
verse 5 and 6.
mstari wa 5 na wa 6.
We are building our faith.
Tunajenga imani yetu.
The Bible says, trust in the Lord with all your heart
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
and lean not on your own understanding.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Verse 6.
Mstari wa 6.
In all your ways,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
submit to him, and he will make your paths straight.
naye atayanyosha mapito yako.
In verse 5, in building our faith, we must trust in the Lord.
Katika mstari wa 5, katika kujenga imani yetu lazima tumtumainie Bwana.
We have to trust in God.
Lazima tumtumainie Bwana.
You cannot walk together
Hamwezi tembea pamoja
with a person you do not trust.
na mtu ambaye hauna imani ya matumaini kwake.
If you have to walk in a company of people,
Kama utatembea katika kundi la watu, lazima kuwe na kutumainia.
there must be a certain trust in them. You cannot build your faith
Hauwezi jenga imani yako
if you cannot trust who the faith is.
kama huwezi amini ama tumaini imani ni nini.
God is the faith.
Mungu ndiye imani.
Jesus is faith.
Yesu ni imani.
Holy Spirit is faith.
Roho Mtakatifu ni imani.
But you cannot have faith
Lakini hauwezi kuwa bila imani
in what you cannot trust.
kwa kile ambacho hauwezi tumainia.
And the Bible says, when you trust in the Lord and you stop leaning in your own understanding,
Na Biblia inasema wakati unatumaini Mungu na uanze kujitegemea wewe mwenyewe, huyo Mungu
that God will align your paths, shall make your way straight.
atanyoosha njia zako, atazinyoosha njia zako.
Listen, trusting in God
Sikiza, kumtumainia Mungu
makes things run easy in your life.
inafanya mambo yafanyike kiurahisi maishani mwako.
Ukianza kutegemea nguvu zako kama mwanadamu, utaenda kwa waganga. Utaendea meno ya nguruwe uweke hapa. Nguruwe inakuwa na meno. Utaendea mishipi. Kuna wanadada wanawekanga mishipi huku. Unakuta ako na mishipi tatu. Anasema ni za ulinzi. Kuna wengine hukatakatwa hapa, wanawekwa dawa.
That is when you lean on your own understanding.
Hapo ndipo umeanza kujitegemea.
Your ways cannot be made straight as long as you lay your trust on the Lord.
Njia zako haziwezi zikanyoshwa kama hujaweka tumaini lako kwa Mungu.
There is a song we were singing in nursery school.
Kuna wimbo tulikuwa tunaimba katika shule za chekechea.
Ilikuwa inasema, "Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and
Obey.
Hata ona rĩu gũtirĩ watho ũngĩ ũkĩte ũkoima tiga ũrĩa wekire atĩa.
Hata sasa waliku.
If you cannot trust and obey, there is no other way.
Kama huwezi amini na kutumainia, hakuna njia nyingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanaegemea kujua kwao. Siku hizi nasikia hata kuna wamama wanaenda kwa waganga, anapewa hii hairband. Wewe unaona tu ni hairband, lakini aliambiwa hiyo ndio inamshikilia, hiyo ndio atauza kibanda nayo. That is when you lean on your own understanding.
Hapo ndipo umeanza kujitegemea.
Aya, mmeanza kushtuka. Hairband hii anashika nywele nayo. Wewe unaona tu ni hairband, kwa sababu sasa hawezi weka meno alafu akuje kanisa. Na wengine hata wako kanisani. Wengine wanaweka mkufu, kamkufu ya hapa. Wewe unaona tu mtu unafikiria ni kaurembo. Wewe shida hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilisikia kuna wengine mpaka wanaenda anawekwa hii meno, unaonanga watu wako na meno ya silver hii ama gold. Akikuchekesha tu kwa duka yake hivi. Unanunua vitu za 5,000 na ulikuwa ununue kitu ya 1,000 mpaka unafuliza. But when you trust in God, you cannot fall into evil theatrics.
Lakini wakati unatumainia Mungu, hauwezi anguka katika mitego ya shetani.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Your ways will be made straight.
Njia zako zitanyooshwa.
Kama ni katika biashara yako, barabara yake itengenezwe iwe nyoofu.
Aha.
Kama ni mahali umeajiriwa kazi, mambo yafanye kazi vile yanafaa. That is when you trust in God.
Aha.
And when building your faith, you have to trust in God.
Na wakati unajenga imani yako lazima umtumainie Mungu.
Build an altar of trust.
Jenga madhabahu ya kutumainia.
You cannot have faith in what you don't trust in.
Hauwezi kuwa na imani ya kile ambacho hauamini.
Trust is one of the elements in building your faith.
Kuamini ni sehemu moja ya kujenga imani yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Matthew chapter 21, verse 21.
Mathayo 21 mstari wake wa 21 pia.
I'm rushing because of time. And I want to cover what I have prepared.
Nakimbia kwa sababu ya masaa. Na ninataka tumalize kile ambacho nilikuwa nimetayarisha.
Amen.
Amina.
Matthew chapter 21, verse 21, Jesus replied,
Yesu akajibu,
"Truly I tell you,
amini nawaambia,
if you have faith and do not doubt,
mkiwa na imani msipokuwa na shaka,
not only can you do what was done to the fig tree,
hamtafanya si hilo la mtini tu,
but also you can say to this mountain,
lakini hata ni kuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka.
go, throw yourself in the sea, and it will be done." When growing your faith,
Wakati unakuza imani yako,
the greatest enemy into your faith
adui mkubwa katika imani yako ni shaka.
is doubt. Jesus said,
Yesu akasema,
"Truly I tell you,
amini nawaambia,
if you have faith and do not doubt,
kama mko na imani na musiwe na shaka,
and do not
doubt, msiwe na shaka.
Lakini sisi Wakristo tuko na hiyo nini sana tabia. Na unasema vizuri, na ni wewe hata mwenyewe unasema vizuri, mimi najua Mungu atanikumbuka, lakini sijui ni lini. Shaka. If there is something that has hold or kept our blessings at hold,
Kama kuna kitu kimeshikilia baraka zetu
it is doubt.
ni shaka.
There is a time Jesus told them,
Kuna wakati Yesu aliwaambia,
Don't be Thomas's one again.
Msiwe Tomaso tena.
I died and rose.
Nilikufa na nikafufuka.
You don't need to touch my wounds.
Sio lazima muguze jeraha zangu.
Just have faith in me.
Kuweni na imani ndani yangu.
The doubt in Peter
Shaka iliyo ndani ya Petero ikamfanya kazama.
made him to sink. People are sinking because of doubt.
Watu wanazama kwa sababu ya shaka.
You cannot build your faith on doubt.
Hauwezi ukajenga imani yako juu ya shaka.
If you want God to use you,
Kama unataka Mungu akutumie, usiwe mtu wa shaka.
don't be a doubter. Never doubt what God can do in your life.
Usitie shaka ya kile Mungu anaweza fanya maishani mwako.
The Bible says, you'll tell a mountain, if you don't doubt, that mountain before your life, that mountain before your children, that mountain before your family, you can command it.
Biblia imesema utauambia mlima huu, kama hautakuwa na shaka, huo mlima ulio mbele ya maisha yako, huo mlima mbele ya watoto wako, huo mlima mbele ya familia yako, unaweza uamrisha, wewe mlima, wewe mlima,
You the mountain, you the mountain, go and throw yourself into the sea.
ng'oka ujitupe baharini.
And the Bible says, it shall be done.
Na Biblia imesema itafanyika ama itatendeka.
There is a certain mountain in your life.
Kuna mlima fulani maishani mwako,
And even now, you can feel that mountain.
na hata sasa unaweza uhisi huo mlima.
Yaani unasikia nataka kwenda level hii, lakini kimlima tu fulani kiko. You need to build your faith without doubt
Inafaa ujenge imani yako bila shaka
that you can command this mountain.
ya kwamba unaweza ambia huu mlima,
Yaani unaangalia mlima unasema kwetu kumekuwa na mlima wa ufukara. Kuanzia mama yangu, kuanzia babu yangu, sisi wote na mpaka vile naona sahi bado hicho kitu kinaniandama. Unajua tu wazi huo ni mlima. Unauambia mlima wa umaskini katika jamii, na unataja jamii yenu. Sema hiyo, fungua hiyo mdomo, sema hivyo. Sema mlima wa umaskini.
mlima wa umaskini
Na utaje familia yenu. Sema katika familia ya, taja.
katika familia ya Mathenge,
Sema jitupe katika bahari.
jitupe katika bahari.
And with faith, huo mlima unaenda na unaingia katika bahari.
Na kwa imani. Amen.
Some of the mountains does not need a lot of work.
Milima mingi haihitaji kazi mingi, ni kuamini tu.
It is a matter of faith. Unasukuma mlima wa magonjwa, unaambia kutoka leo katika familia yangu milima ya magonjwa haisimamangi nikiwa na imani.
Amen.
Enda kajitupe katika bahari. Jesus said it will happen
Yesu akasema itatendeka
if you do not doubt.
kama hautakuwa na shaka.
If you want to build your faith
Kama unataka kujenga imani yako
to a capacity of moving mountains,
katika hali ya kusongesha milima,
don't doubt.
usiwe na shaka.
Mimi sina shaka that I will rise and rise because God is with me.
Nitapanda na kupanda kwa sababu Mungu yu pamoja nami.
Either unataka ama hautaki. I belong to the family of eagles.
Mimi ni familia ya tai.
We only come down when we want.
Tunaja chini tukitaka.
And when we come down, it is to pick something up.
Na tukija chini ni kuinua kitu.
And that is our tribe.
Na hiyo ndo tabia yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you believe that it is your time to make it,
Kama unaamini ni wakati wako wa kufanyika, usiwe na shaka.
don't doubt it. And this is my prayer.
Na hii ni ombi langu katika imani yako,
In your faith, whatever that has never happened in your life, may it happen with 1 month.
chochote ambacho hakijawahi fanyika maishani mwako ifanyike na mwezi mmoja, ifanyike mwezi wa tatu, ifanyike mwezi wa tatu, kile ambacho babako hajawahi fanya maishani mwake, wacha ifanyike na mwezi mmoja maishani mwako.
May it happen in the month of March. May it happen in the month of March. What your father has never done in his life, may it be done in your life in 1 month. May this month of March become a time of a turnaround in your life in Jesus' name.
Wa mwezi huu wa tatu ifanyike mwezi wa kubadilishwa maishani mwako katika jina la Yesu.
Kile wazazi wako hawajakusanya, Mungu akupatie uwezo ukusanye na mwezi moja.
Amen.
Mwezi wa tatu unaitwa March, na ni mwezi wa kumarch. Hakuna kusimama.
Amen.
Ninasema mwezi huu ni wa kumarch.
Amen.
And we don't march backward.
Na haturudi nyuma.
We always march forward.
Tunasonga mbele.
May you march forward in the month of March.
Songa mbele mwezi wa tatu.
In The name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tell your neighbor, drop your doubts.
Drop your doubt.
Kama hakuongeleshi uhame mapema. Kuna watu wanakuwa na shida ya baridi. In the book of Romans chapter 10 verse
Warumi